Kwa muda sasa mji wa Machakos umekuwa ukitajwa kama moja wa miji safi zaidi nchini, ila kwa wenyeji wa mji huo sifa hiyo haipo. Hii ni kutokana na takataka zilizotapakaa katika baadhi ya maeneo ya mji huo, hali ambayo imegeuka kero kwa wenyeji hao na hasa wafanyabiashara na wapangaji wa nyumba za kuishi. Mtazamaji, hivi ndivyo hali ilivyo katika baadhi ya sehemu za mji wa Machakos, na kwa wenyeji na wageni takataka hizi ni kero. Unapofika mjini humo na kukumbana na hali hii, basi huna budi ila kujiuliza, aliyezembea kazi ni nani? Wenyeji hapa wakiwemo wanabiashara na wapangaji wa nyumba za kuishi wanaeleza masaibu wanayopitia kufuatia uchafu huu.
Tunasikitika sana kwa uchafu ule ambao uko katika tauni yetu. Watu ambao wanasimamia usafi katika kaunti ya Machakos, uchafu umetapakaa kila mahali, na huu uchafu watu wa biashara tumeanza kubabaika.
Watu wanashindwa, hata wengine wamefunga mabiashara zao kwa sababu hawezi pata maji. Wengine wamehama manyumba. Hizi manyumba unaona zingine hapa hazina watu kwa sababu watu wametoroka kwa sababu ya chafu na hakuna maji na insecurity.
Takataka huwa haiokotwi. Tunapotuma kilio chetu takataka ije iokotwe, tuambiwa malori yapo lakini matingatinga hayapo. Kwani Gavana Mutua, tingatinga ziko wapi?
Maendeleo chafu chafu. Kwa hivyo ndio tunaona.
Kulingana na wenyeji hawa, mara ya mwisho kwa takataka hizi kutolewa ni miezi miwili iliyopita, na sasa hali si hali tena, kwani hakuna anayeonekana kushughulika.
Wateja wanarukaruka katika garbages ambao hazijachukuliwa kwa muda wa miezi miwili sasa. Kila mahali kuna uchafu.
Mpaka kuna harufu, hata mi mwenyewe kushinda hapo ni shinda.
Tuko na shida, tunaomba, tunauliza kama tunaweza kuondolewa hii takataka.
Kwa wenyeji hawa, serikali ya kaunti ya Machakos imezembea kazini na ndiyo sababu mambo yamezidi kuharibika kiasi hiki. Ni hali ambayo imewafanya hata na wengine wao kutishia kutolipa kodi. Sasa wito umetolewa kwa serikali ya kaunti hii kuchukua hatua ya dharura kusafisha mji huu, kwani hasara inayosababishwa na takataka hizi inawafanya wanabiashara mjini humu kufa moyo.
Hii yote propaganda tunasikia ati oh, Machakos number 1, Machakos number 1. Hakuna kitu. Chafu mnaiona nyinyi wenyewe wa Kenya. Chafu iko mingi na biashara imeharibika hapa Machakos. Kutoka next month kama chama wa chemba sisi tunasema hakuna kulipa kodi tena.
Serikali niamue mambo haya. Niwache kuona takataka hizi. Hapa panatoka mabuu, uchafu, harufu. Serikali ataka nifanyeje mimi? Na sina bwana. Bwana ni yako kwa mlango kaduka ako. Takataka kwa mlango, wapangaji washahama. Ndakula nini?
Hata wateja hawataki kununua. Tunauza vitu za kukula, wateja wanasema zinaweza kuwa zimeingia germs. Sasa sijui tutafanyaje, serikali tusaidie.
Hata hivyo, afisa mkuu katika kitengo cha uzoaji wa takataka katika kaunti hii, Colin Sila, ameahidi kuwa idara yake inafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kuwa takataka hizo zimeondolewa, huku pia akisema kuwa ukosefu wa rasilimali za kutosha umesababisha hali ya sasa.